Sanaa imeanza kitambo sana, sanaa imeanza mbali. Kuna sanaa ya uchoraji, kuna sanaa ya uchongaji, kuna sanaa ya mambo ya music, kuna sanaa ya ufinyanzi. Sanaa ina upana mkubwa sana. Kama hivi ambavyo unatazama hii kitu, hii ni sanaa ya uchongaji, sawa, yani imechongwa. Alafu hii ni sanaa ya uchoraji. Hivi vyote vinatengeneza ajira kwa vijana wa Kitanzania. Sasa hivi hawatangi tangi, mara waende wapi, mara waende wapi. Sasa hivi kila mmoja anajua kwamba mimi na kipaji fulani cha kutengeneza kitu fulani, cha kuchora kitu fulani, basi inakuwa ni ajira. Sasa leo naenda kuzungumza na kijana mmoja ambaye ni teacher professional yake ni mwalimu, lakini ana kipaji cha kuzaliwa nacho tu. Yaani jamaa kazaliwa na kipaji chake cha kuchora kama ambavyo unaona hizi baadhi ya picha. Hii picha ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli. Hii ni kazi ya sanaa, art, napenda kuita hivyo. Kwa hiyo hivi yote ni sanaa, lakini sanaa imetengeneza kitu kimoja kikubwa sana, kinatengeneza muunganiko wa watu mbalimbali wanakutana na kufanya kitu kimoja. Sasa leo tunaenda kuzungumza na Tino, jamaa kama ambavyo nilikwambia ni mwalimu, lakini pia anajishughulisha na sanaa ya uchoraji. Stick around with Uhondo TV. Mimi naitwa Fadhili Komba. Naenda kukusogezea kitu kikubwa sana kutoka kwa Tino. Anaitwa Tino Gentleman. Jamani mwalimu, na kama ambavyo nimekwambia anachora. Na kupiga naye story mbili tatu kuhusiana na sanaa yake na anaingizaje mtonyo kupitia kazi hii ya uchoraji. Twenzao. Kama ambavyo nilikuwa nimekujuza hapo awali, leo nitakuwa na kijana mmoja ambaye anajishughulisha na sanaa ya uchoraji. Anaitwa Tino. Mimi namfahamu kwa jina la Tino, nipo naye. Yeye atakuja kutujuza majina yake yote kamili na wapi ambapo alianzia sanaa hii ya uchoraji mpaka hapo ambapo amefikia. Mambo vipi?
Fresh sana.
Mishe zinasonga.
Amisha mdogo mdogo, tunashukuru Mungu.
Mimi nakufahamu kwa jina la Tino, labda una jina lingine labda.
Okay, kiukweli mimi hapa jina langu kabisa la wazazi ambao nimepewa ninaitwa Agustino Lenatus Kufutwa. Yeah.
Hiyo Tino ni kifupi tu.
Yani hilo Tino toka mdogo, yani mamangu alikuwa anapenda sana kuniita Tino, yani anafupisha ile Agustino, kwa hiyo tu akachukua tu yale maneno ya mwisho Tino. Yeah.
Turejee katika sanaa yako ya uchoraji, ni wapi ambapo ulianza rasmi?
Okay. Yani kuhusu hii sanaa yangu ya uchoraji, mimi hapa nimeanza toka mdogo. Yani katika familia yetu tupo wawili ambao ndo tunachora. Kuna kaka yangu ambaye kanitangulia, na kaka yangu wa kwanza. Yani yeye ndo alikopo anapenda sana mambo ya uchoraji. Kwa hiyo sasa mimi hapa wakati nakuwa pale kwenye familia yetu, nilikuwa namuona kaka yangu anachora. Sasa na mimi hapa yani ndio tuseme ni ndo kama mtu akanivutia kwa kuwa muda mwingi ndio tupo naye pale nyumbani. Kwa hiyo alikuwa anachora. Kwa hiyo na mimi hapa nilivyokuwa namwangalia, basi na mimi ndo nikawa napenda. Ndo nikaanza, ndo najifunza taratibu taratibu pale, nachora chora, nachora chora. Yani ndo mpaka leo hii ndo nimekuwa hapa nilipo.
Unadhani picha gani ambayo ya kwanza uliichora mpaka brother alivyoiona akasema da, hichi kitu ni kikubwa sana?
Kiukweli kwa kipindi kile, kwa kuwa ni miaka mingi kidogo imepita. Miaka mingi kidogo imepita, na mimi hapa mara nyingi yani toka utotoni picha nilizokuwa napenda kuchora ni zilikuwa picha za wasanii wa Ulaya kipindi hiko, au wasanii au akina 50 Cent, wakina Tupac, na kuna kijana nilikuwa nampenda sana, walikuwa wawili, alikuwa anaitwa Lil Romeo, Lil Romeo na yule faza wake alikuwa anaitwa Master P. Kitu kama hiko. Sasa kwa hiyo picha ile ya Lil Romeo nilikuwa napenda sana kuichora. Nilikuwa napenda sana kuchora. Sasa na uzuri mmoja kwenye hili swala la uchoraji, yani kadri unavyochora kila siku, na ndivyo kipaji ndivyo kinavyo improve kila siku. Yeah.
Kuna siku fulani nilijaribu kupitia katika michakato mbalimbali nikaona kwamba uko Bagamoyo, upo na washikaji, mara una rap nini, ulishaipitia pia masuala ya hip hop?
Kiukweli mimi hapa sanaa kiujumla napenda. Kiukweli napenda masuala ya artwork, ama masaa ya MCs. Kwa hiyo kutokana na nilivyokuwa nipo kule chuo, kuna rafiki zangu walikuwa wanapenda masuala ya club. Sasa na mimi hapa walikuwa kwa wakiona na mimi hapa mchoraji, kwa hiyo ndio nilikuwa nawacholea yale magraphics yale.
Kwa hiyo basi walivyokuwa wanayaona yale pale, kwa hiyo walikuwa wananialika. Kwa hiyo wakinialika hata na mimi siku moja moja na test kidogo na shikashika mic, hivyo siku zinaenda.
Kwa hiyo baada ya wazazi kuona kwamba una kipaji cha kuchora kama brother yako, ndo akaamua kukupeleka moja kwa moja Bagamoyo.
Hapana. Wazazi wangu walikuwepo hawaamini, yani wenyewe hawaamini kwenye kipaji. Kama unavyojua familia nyingi za sisi wa Afrika huwa hatuamini kwenye kitabu, sisi tunaamini kwenye kusoma. Kwa hiyo sasa kwenye harakati tu za mimi tu baada ya kumaliza kidato cha nne, kuna kile kipindi ambapo tunasubiri pale matokeo. Kwa hiyo na mimi hapa ndo nikajiongeza kidogo, ndo nikapita tu kule. Ndo nikapita tu kule kwa washikaji, ndo nikajifunza funza zaidi. Kitu kama hiko.
Mpaka sasa hivi kwa makadirio unaweza kawa umechora picha ngapi na watu gani maarufu ambao tayari umewafanyia kazi zao, umewapelekea na wameappreciate?
Kuhusu idadi ni kubwa. Idadi ni kubwa sana na nimefanya kazi nyingi sana. Na asilimia kubwa ya kazi ambazo nimezifanya nyingine huwa ni private. Huwa ni private, lakini kama wasanii hawa nimeshachora sana picha nyingi, wakina Nay wa Mitego, wakina Rayvanny, mchekeshaji MC Pilipili nimeshachora picha yake nimepelekea. Viongozi wa siasa, Mheshimiwa Mavunde nimechora picha yake nimempatia. Kwa hiyo ni picha nyingi ambayo idadi yake kiukweli sikumbuki, lakini ni wengi sana.
Mara ya kwanza unampa Nay wa Mitego picha yake, umempelekea, niliona kwamba umempelekea kwenye kituo kimoja cha redio kwamba umemkabidhi pale. Ni neno gani ambalo alikwambia?
Da bana, ile hali kiukweli yeye mwenyewe hakutegemea. Yeye mwenyewe hakutegemea, na alivyoona kazi alishangaa sana. Baada ya kushangaa pale kiukweli aliipenda ile kazi na akanishukuru sana. Na tunashukuru tunaishi tu vizuri. Yeah.
Vile ambavyo unachora wasanii mbalimbali unawapelekea, wanakupa kidogo hata cha kifutia jasho nini, au unawapa tu ile kushow love?
Kitu cha kwanza mimi hapa napenda sanaa. Mimi napenda sanaa ya uchoraji. Na kile kitu kidogo au pesa ni matokeo baada ya kazi. Kwa hiyo kiukweli mimi hapa kila siku huwa nachora. Kila siku huwa nachora. Kwa hiyo pale nikichora labda picha labda ya mtu fulani maarufu nikimpelekea, kiukweli ana appreciate pale, ana support movement kidogo, tunashukuru tunaishi. Yeah.
Haya bwana, Tina anakuambia anachora, anapeleka kidogo, ana support movement, mambo yanaendelea, maisha yanazidi kuendelea. Ni kiongozi gani wa serikalini tayari umeshamchora ukampelekea na akakupa kiasi ambacho kilikutia moyo kuendelea na shughuli yako ya sanaa?
Kiukweli mwanasiasa ambaye kweli nilichora na akanipa kipato na nikashukuru, yani hata ile hali tu ya kukubali, yani ile kazi niliyoifanya ya kuna mheshimiwa Mwakyembe, waziri wa habari, sanaa na utamaduni. Kiukweli yule mheshimiwa ni anapenda sanaa. Anapenda sanaa na anasupport sana vijana. Na nashukuru sana ile siku nimepata nafasi na nikampelekea pale ofisini kwake, alifurahi sana. Na tukaongea mambo mengi na imani kwa vitu vizuri vinakuja mbeleni. Ya, tusubiri.
Okay. Na katika harakati zako naamini kila kitu kizuri kina changamoto. Ni changamoto gani ambayo ulikutana nayo mpaka ikakufanya sasa ukae chini ufikirie kwamba nitaweza kutusua hii kitu?
Siku zote changamoto ni kwenye mapokezi. Jamii zetu nyingi za Kiafrika, yani kuelewa sanaa ni vigumu sana. Ni vigumu sana. Yani ile kuelewa kabisa hadi na ku appreciate kweli mtu anafanya kitu fulani. Yani ni vigumu sana. Hivyo basi inachotakiwa tu mtu una focus. Una focus tu na kile unachokifanya. Yani kitakulipa mbeleni. Yeah.
Na toka umeanza mpaka sasa hivi mafanikio si unayaona, mwanga kidogo, kiza kinapungua?
Kiukweli toka nilivyoanza hii sanaa na mpaka leo niliofikia, nashukuru Mungu.
Nashukuru Mungu ndio inanilipa kwa kiasi chake. Ni tofauti na zamani. Kiukweli na uzuri mmoja, mimi hapa nafanya kitu ninachokipenda. Kwa hiyo ukiwa unafanya kitu unachopenda, yani ile hali tu ya kukifanya tu pale, yani mtu moyo wako tu ukilizika, yani ninatosha sana kuliko vitu vingine. Sure.
Mikakati yako sasa hivi mwaka 2020 tayari tumeuanza na huu ni mwezi wa kwanza, ipoje kwa mwaka huu?
Mikakati ya mwaka huu tunategemea kushiriki sana kwenye maonyesho mbalimbali ya sanaa. Na pia tuna mpango wa kufungua gallery shop. Yani ili tuwe tunauza bidhaa mbalimbali za sanaa. Ndio kitu kikubwa kama hiko ambacho tunategemea ndani ya mwaka huu au miaka ijayo, tuweze kufanya jambo kama hilo.
Na brother yuko Dodoma,
Blaza wangu bana, kutokana na majukumu ya kifamilia, umri sasa, kakaangu aliacha kiukweli kuchora kutokana na mambo ya kazi hapa na pale. Kiukweli aliacha. Sasa kwa hiyo yani ni tuseme yani akanilisisha mimi. Bana mimi ndo akanilisisha mimi hapa ndo nikaendelea na hii sanaa. Ya.
lakini ukichora si unamuonesha bro kitu hiki.
Kiukweli blaza wangu nashukuru anaziona kazi zangu na ananisupport na ananishauri kuwa niongeze kitu fulani, nipunguze kitu fulani, nirekebishe wapi. Ya kitu.
Na idea ya kuwachora wanasiasa mbalimbali ilikujaje? Na kwamba umesema kwamba ulikuwa unapenda sana kuwachora wasanii, upepo ukaja ukabadilika hapa ukasema ngoja nigusie na upande wa siasa.
Katika jamii zetu watu wanapenda kuona mtu unafanya kazi mbalimbali. Haitakiwi wakuone labda una bezi sana upande fulani. Kwa hiyo na watu wanapenda nao, wanapenda labda kuchora labda mwanasiasa fulani au mtu fulani maarufu. Kwa hiyo ndo tunakopa tunabadilisha badilisha tu aina ya picha mbalimbali. Na sio tu wanasiasa tu, mimi hapa nachora tuna picha za kawaida za wanyama nyingine. Vitu kama hivyo nafanya vyote.
Na kuna mtu alikusuma nenda kauzie mitaa ya bunge nini au,
Kutokana na mazingira na hii mitaa hapa ya Bunge, kwa kuwa ndo kuna viongozi wengi sana wanapatikana kwenye eneo hili. Ndio maana tukaamua kuwa na sisi tufungue ofisi yetu na sisi karibu na Bunge hapa, ili wakiwa wanaona wanapenda na wanatusupport.
na mwitikio pia unauona kutoka kwa viongozi
Mwitikio ni mzuri, mwitikio ni mzuri, tunapata oda nyingi, wanapenda tunachokifanya na wanatusupport. Tunashukuru sana kabisa.
kabisa. Haya bwana, tunaendelea kuzungumza na Tino, kijana ambaye amejiajiri na sanaa ya uchoraji. Sasa hivi vitu vinabadilika, teknolojia inakuwa sana. Itafikia wakati mtabidi kuchora kwa kutumia kompyuta nini. Hii umejipangeje sasa kukabiliana na changamoto kama hiyo Tino?
Pia nayo ni moja kati ya mikakati nayo ni tumepanga mimi hapa na wenzangu. Tumepanga kwa kuwa tumeona ni ukweli teknolojia inakuwa kwa kasi sana. Hivyo basi tunatarajia na sisi pia to move, yani kutoka kwenye kuchora hivi kawaida, pia tuanze kuchora pia kwa kutumia teknoloji zaidi ya kwenye kompyuta, picha mbalimbali, vitu kama hivyo.
Sasa hivi nimeona umemchora Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli. Nimeona umemchora pia na unataka pia umfikishie kama ulivyowafikishia viongozi wengine, au utatumia njia gani ili iweze kumfikia?
Kiukweli nayo moja kati ya ndoto zangu ni kumfikishia hii picha ambayo nimemchora mheshimiwa. Sasa ndo tupo kuna hiyo mikakati, tunaona jinsi gani inavyoweza kumfikia mheshimiwa rais.
Utendaji kazi wake mpaka sasa hivi toka ameanza unauonaje?
Kiukweli utendaji kazi wake ni mzuri, tunaona maendeleo kwa kasi. Tunashukuru Mungu tumepata rais ambaye anafanya vitu kwa vitendo.
Mbali na sanaa ya uchoraji, ni kitu gani kingine ambacho unashughulika nacho?
Okay. Yani kitu kingine ambacho nashughulika nacho Mimi ni mwalimu. Yani mimi ni mwalimu by professional. Kabisa. Kwa hiyo nikiwa mbali na sanaa, kitu kingine ambacho wanafanya mimi hapa nafundisha, mimi hapa ni mwalimu. Yeah.
Sekondari au shule ya msingi?
Mimi hapa ni mwalimu wa sekondari. Kwa hiyo na tuna tuition center ambayo huwa tunafundisha, yani tukiweka sanaa pembeni, pia tuna tuition center waga tunafundisha vijana wa sekondari.
Kabisa.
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 Sure.
Kwa mwalimu ambaye ana vipaji vingi vingi kidogo.
Yeah. Yeah, kwa kuwa hii sanaa ya uchoraji mimi hapa nimezaliwa nayo. Ni talent, ni talent. Kwa hiyo yani na uwezo wa kuwa nafanya sanaa na pia nafanya kitu kingine kama hiyo ualimu. Yeah.
Somo gani ambalo unapenda kufundisha? Na kama sio history,
No. Sasa hawezi amini mimi somo ambalo nafundisha mimi ni mathematics. Yaani mimi hapa ni mwalimu wa hesabu mzuri kabisa. Na nafundisha vizuri.
kidato cha kwanza mpaka cha nne.
Yeah. Yeah, yani cha kwanza mpaka cha nne, yani hata advance mimi nafundisha vizuri tu kabisa.
Basi serikali inabidi watazame watu kama hawa. Tino anafundisha math, hesabu kuanzia kidato cha kwanza mpaka kidato cha sita. Lakini pia ukiweka pembeni kazi yake ya ualimu, anachora picha mbalimbali. Mimi kwa mara ya kwanza nikaa najua brother anachora tu, yani ni mchoraji, lakini kumbe ni teacher by professional. Amekwambia kwamba yeye ni mwalimu. Picha moja unachora kwa gharama ya shilingi ngapi?
Hizi picha ni huwa zinategemea kutokana na size. Kwa hiyo bei huwa inategemea na size, na inategemea na unataka either ya colored au ya black and white. Kwa hiyo ndio huwa tunachaji kutokana kwa vigezo hivyo.
Waweza labda ukatuambia colored shilingi ngapi, black and white shilingi ngapi?
Kwa hiyo kwa kawaida mfano picha ndogo ya black and white tunaanzia kuanzia $50. Kuanzia $50 yani kupanda juu. Yeah.
Afu hiyo ya colored
Kwa hiyo ya colored na yenyewe inaanzia labda kuna $70, yeah, kwenda juu.
kwenda juu. Maximum bisa shilingi ngapi za Kitanzania?
Maximum kuanzia 150,000. Yeah, kuanzia 150,000 kwenda juu. Sasa hapo ndio itategemea labda mtu sasa ndio anahitaji size gani. Kwa hiyo kama size kubwa inapanda zaidi. Yeah.
Lolote la kushare na sisi Tino.
Kitu ambacho naweza kushare kwa vijana wenzangu kwa waache kulalamika. Waache kulalamika. Mimi hapa na imani kuwa kila mtu amezaliwa ana kitu. Ana kitu. Hivyo basi, yani kinachotakiwa yani mtu ni kutumia tu ule uwezo wako au kile kitu ambacho unaona wewe kwa upande wako una uwezo wa kukifanya. Yani wewe kifanye tu kwa bidii, pia kitakuletea vile vitu unavyohitaji. Na utaweza kutimiza malengo yako ukifanya kitu au ukifanya kazi kwa bidii. Mimi nina imani kwa hilo. Yeah.
Vijana wengi wanasema bwana mtaji tatizo, mtaji tatizo. Vipi kwenye mtaji hapo Tino?
Kiukweli vijana wengi kweli wanalalamika kuhusu mtaji, lakini mara nyingi huwa wanasema mtaji ni lile wazo la kile kitu ambacho unacho. Kwa hiyo tu ukianza tu kukifanya, na mara nyingi watu wanapenda kuona umeanza kufanya. Hivyo basi ukianza kufanya, pia mimi na imani kuwa watu wataona na watawekeza kwako. Pia utaweza kufanya vitu vikubwa zaidi. Yeah.
Diamond tayari umeshamchora.
Diamond bado sijamchora, lakini naye yupo, ni mmoja kwenye process.
Kwa ukaanza kwanza Rayvanny kabla ya Mondi.
Yani sinategemea tu mtu na mudi ambao unao kwa muda huo. Yeah.
Asante sana kwa time yako mzee.
Shukrani sana.
Okay. Tumemaliza utata na Teacher Tino mchoraji. Teacher mchoraji anafundisha masomo ya hisabati. Mimi naitwa Fadhili Komba na hii ni Uhondo TV. Tino, katika platform mbalimbali Instagram nini wakupate kwa jina gani?
Yeah, mimi hapa natumia jina la gentleman_Tino. Pia kwa mawasiliano, yani kwenye platform zote ndio napatikana kwa hilo jina gentleman_Tino. Kwa hiyo kwa mawasiliano labda kunipigia au WhatsApp, pia napatikana kwa namba ya 07 58 00 42 67.
0758 00 42 67.
Unaweza pia kumtafuta ili aweze kukuchorea picha yako kali sana na ambayo unaweza kaweka ukutani pia, mchakato ukawa mzuri kabisa. Unajua kuna picha nyumba zingine picha zinapamba muonekano wa sebule nini na vitu kama hivi. Hata chumbani pia, chumba unacholala unaweza kaweka picha tu, hata picha yako jamaa atakuchora vizuri ukaiweka ukutani ikaleta mvuto mzuri kabisa. Hata akina Hamida wanavyokuja wanashangaa, wanapenda, alafu haitokei ile Hamida afu na garagara chini au vipi? Hii ni Uhondo TV, mimi naitwa Fadhili Komba. Kitu cha msingi ni kuendelea kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ili uwe mtu wa kwanza kupata kila update ambayo sisi tunakuwa tunakusogezea. Ingia Instagram, andika Uhondo TV underscore online, itakuwa poa sana. Au unaweza kanicheki mwenyewe hapa ukaandika Fadhili underscore Fadri, itakuwa fresh kabisa. Leo tumemaliza utata na Tino Gentleman, teacher mchoraji. Chao.